Watu wa ODM. Lete nimwambie hawa watu. Huyo ni Raila wanapigana na yeye, si Sifuna. Muokoje wakati Sifuna atakuwa yeye mwenyewe, mupigane na yeye. Hello. You cannot fight Sifuna.
Ulisikia wapi?
Sifuna is not himself. He does not even need funding. Raila alikuwa na fund, was Raila funded?
Hapana.
Raila was never funded. Alikuwa anapokonya watu. Raila alikuwa mwizi wa kawaida, mwizi sugu. Alikuwa anakuja na sema nitafanya maandamano. Serikali inamuita huko inampatia natulia. Yeye alikuwa extortionist. Kwani kijamaa ni popular aje? Ni popular kuliko Kalonzo?
Yes.
Ni popular kuliko Wamunyoro? Lakini you can see the moves zile ana make Kenya mzima. Akienda kwa Waluhya, alienda hapa Thika. Mpaka Wamunyoro ikabidi ati. Na unajua Wamunyoro wenye yako na kichwa ngumu. Ikabidi ati. Akasema Sifuna ni wewe nitakusupport.
Nice.
Maana there is somebody inside him.
Exactly.
Si Sifuna ni mtu amebeba mwili wa Sifuna. So they are fighting Raila.
I say, what are you talking about?
Muokoje wakati Sifuna atakuwa yeye mwenyewe.
Madness na you dey suffer from.
Hello, watu wa ODM, lete nimwambie hawa watu. Huyo ni Raila wanapigana na yeye, si Sifuna.
Okay.
Now your head correct.
Kwa hivyo mwambie Gladys Wanga awache ujinga atulize. Yes, aende akunywe maji ya Lake Victoria, achome samaki mbili, aondokee. You cannot fight Sifuna. Sifuna is not himself. He does not even need funding. And this man, this is what Sifuna is going to become. Sifuna atapatiwa na unaona matajiri wote watapatia yeye pesa. He will be very rich.
Oh my God.
Hello. Any man from huko ODM wa kupigana na Sifuna hataona siku, hataona huko mbele kula hataona. Kwa nini? He is fighting an altar ambayo ndio imewashikilia.
Who told you that?
Spirit ya Raila iliingia ndani ya Sifuna.
Okay, ni sawa. Ah, ni sawa.
So they better leave him. Ata azunguke Kenya mzima. Si unaona kijamaa kinaenda. Hebu angalia Mbwex, anaitwa Mbwex. Youth leader, anaitwa youth leader. Youth leader mpaka si ameanza kuresign, si aliresign kiti bunge ile ya energy, chairman wa energy because ni Mbwex. Anasema ataresign zote na kiti ya Siaya ya senator hatapata.
Kura kuhesabiwa. Kwanza Homa Bay pale itakuwa tu Sifuna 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 Sifuna. Ah. What? Ukisikia tu hiyo ni ya Ruto. Na hiyo utashangaa hapa Homa Bay. Ruto Sifuna atakuwa na kura mingi sana kuliko Ruto. Na utaamini. Hey! Na sababu sisi tunaambia watu wachukue kura waende wapige kura. Lakini sio wanyamaze wakae kwa nyumba.
Exactly.
Ukikaa kwa nyumba hakuna kura, hakuna kitu umesaidia. Lazima tu uende uvote kura. Ndio wakianza kuhesabu unasikia tu Sifuna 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 Sifuna. Ah, hiyo ni ya Ruto. Na hivyo ndio kutaenda.
Waluhya sio watu waoga. Hey! Watu wanafikiria Waluhya ni waoga. Waluhya ukimchokoza, he can be a very bad person. Sisi tumeona Waluhya wakitwanga watu hapa Nairobi. Sisi tunataka kufanya siasa ile ya mapenzi.
We don't care.
Tunataka kusupport Sifuna kwa njia ya upole. Wewe kama hutaki Sifuna, kaa nyumbani. Usije kuharibu mkutano. Na mumeona Kenya hii, hata kama unaleta gurus ngapi kuharibu mkutano isiendelee. It's not an easy thing. Juzi mnaambiwa nyinyi ni watu ya kucheza sukuti kwa market. Hamuna kura. Hata kura hamjui kupiga. Mnacheza sukuti kutoka asubuhi mpaka jioni na mnapiga makofi. Ukitaka kujua wale watu wengine Waluhya wengine ambao wanakaa pale mbele ni wajinga. Wewe unaambiwa unacheza sukuti na unapiga makofi, si bora unyamaze.
Mama. Mimi niliangalia nikasema, "Ah, tuko kwa shida."
Nani? Nauliza wewe.
Na mnajua jua wale walikuwa wanapiga makofi kabisa mpaka wanabeba mikuju. Ati kwa maana wameambiwa wamecheza sukuti. Useless people.
70 years old.
Hiyo goon kuna mpaka masoso. Hey! Mademu.
Jesus!
Kwanza demu goon ndio mbaya sana. Demu goon mko kwa mkutano na mheshimiwa, wanakuja watatu, amesha kunyonga, macho yako imetoka nje memorori.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Watatu wanapiga tero kwa mfuko. Demu goon ndio goon mbaya.
Ndio najua.
Hii shingo amenyonga bwana, mpaka mwanaume unaona hii shingo nono. Demu goon akikucheka, mkono ni kama spana.
God have mercy upon us. Very interesting.
Hii video leo iko fully dedicated kwa watu wa ODM. Yaani hii video inaenda direct pale Chungwa House. Watu wenye sahii mnasema ati mnataka kupangia Sifuna, mnataka kujaribu kustop the political dream ya Edwin Sifuna. Mchungaji anasema you are fighting with what you don't know. Anasema what is inside Sifuna is not Sifuna. Anasema you are fighting your own baba, kwa sababu anasema spirit ya baba ilichomoka straight hadi kwa Sifuna. Anasema hizi nguvu mnaona Sifuna akiwa nazo sio zake. Mungoje kwanza baba atoke kwa Sifuna, ndio sasa nyinyi mupigane na Sifuna. Kwanza anasema how comes Sifuna anaingia Homa Bay, analeta watu mpaka watu wanashtuka, hadi state inashtuka ya kwamba how comes a mere senator, mtu mwenye amechaguliwa for the first time ever, anaweza attract such a large crowd. So huyu pastor anasema kama nyinyi mnafikiria huyo ni Sifuna, mtaingia kwa shimo. Na ametuma a very, very strict warning kwa watu wa ODM. Anasema don't waste your time. Do not do what you can't manage to do. Huyu pastor anasema what was witnessed in Homa Bay, baba peke yake ndiye anajua. So anasema Raila Odinga is watching, na anasema wale watu wanafikiria ya kwamba watawezana na Sifuna, I think they are fighting a losing battle. Na mimi naweza sema ni ukweli. You know, Sifuna amesurprise a lot of people. Hakuna mtu alikuwa anatarajia Sifuna anaweza kuwa na crowd kama hiyo. What started as a political frustration imegeuka na kuwa success. Watu sahii wanasema ndio ODM inaweza sema ili kick out Sifuna, but the crowds that Sifuna is holding, watu wa ODM hawawezi. Hata ukichukua party leader wa ODM sahii, umwambie nataka upige rally yako pale Nairobi peke yako, hautaona mtu. Sifuna anatoka hapa anaenda Homa Bay, watu wanashtuka. Anaenda amejaza town mzee, gari, watu wametoka nyumbani wanaenda kuona nani? Sifuna. That is why huyu padre anasema Sifuna atasumbua sana. Na anasumbua kwa nini? Anasumbua kwa sababu the spirit of Raila Amolo Odinga iko ndani yake. Na that is what is hurting a lot of ODM politicians. Na wapende wasipende, Sifuna atawaletea shida. Politically, Sifuna atawadisturb. Kwa sababu ukiwaangalia saa hii, wengi wao hata wana regret ni kwa nini walitoa Sifuna kama SG wa ODM. Kwa sababu ame draw attention bana. Hata rais saa hii anafuatilia Sifuna kuliko venye anafuatilia other opposition leaders, kwa sababu ako na what it takes to be a threat in the coming general election.